Na ya mwisho nikasema wagombea wenyewe ni muhimu sana ndugu zanguni. Hivi charity begins at home Kiswahili chake ni? Kwa vyovyote vile, kama unahusika na uchaguzi huu, lazima ujitahidi wewe mgombea ushinde. Fanya kila utakaloweza ushinde. Na sisi hapa tunakutegemea sana wewe, sana tena. Lakini bahati mbaya nilikuja kugundua hao ndugu zetu wakishapata, wakiwa na mashati ya kijani hivyo, wakati wanaombaomba, watu wazuri sana. Wakishapata wenyekiti, amesha kisahau chama, ama bega yuko juu, mimi ni serikali, anatamba na mihuri. Safari hii nikiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, tukimuona mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kijiji anavimba kama harage limepikwa, huyo hata katikati ya muhula tunamuondoa, kwa sababu na uzoefu mgumu sana hapa Dodoma. Tuna uzoefu mgumu sana ndugu zangu hapa. Kuna wenye viti hawashikiki, wanatengeneza himaya zao. Sasa sisi tunaenda kwenye uchaguzi mwakani, wewe umechaguliwa mwaka huu, tutakutegemea sana mwenyekiti uliochaguliwa, wewe ndio uwe mshika bendera ya Chama cha Mapinduzi ili ukisaidie kivuke mwakani. Sijui nimejieleza vizuri? Lazima wabadilike. Utakuta mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji anaanza kupambana na diwani. Inahusu nini? Diwani ni wa Chama cha Mapinduzi. Una mgasi wa nini? CCM oye! Madam tuko pamoja hapa, na hii ndio mara yangu ya kwanza nyinyi mimi kuhusika kuchaguliwa nyinyi, tutabanana mpaka kieleweke. Diwani wa Chama cha Mapinduzi msapoti mpaka ashinde. Mbunge wa Chama cha Mapinduzi msapoti mpaka ashinde. Rais wa Chama cha Mapinduzi msapoti mpaka ashinde. Kwa sababu ndio kazi yako. Kazi yako sio kwenda kuuza viwanja, kazi yako ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kwenye mtaa wako, kijiji chako kinanenepa, kinajivuna na mwenyekiti wetu hapa. Lakini wengine baada ya mashati ya kijani sasa wakishapata tu shati la kijani anaona kama jela. CCM oye! Lazima niwasimange kidogo sababu nimeshashuhudia, nimepata tabu sana hapa katikati na nyinyi. Niseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mbona wenyewe hawasemi sema, wamenywea. Wamekuwa wadogo kama Piriton. Nasema haya kukilinda ni wajibu wangu, si mimi niliomba kura.